Will lift my voice and I will sing. I will sing holy, holy to my Lord and Savior.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Asante sana. Kabla tujaendelea, basi nilete salamu za mchungaji wetu kiongozi. Ametusalimia sana pamoja na mama, wanatutakia ibada njema. Jamani, amina. Msipokee sadaka za baba yetu mchungaji wetu kiongozi. Amina. Ninamshukuru Mungu kwamba asubuhi ya leo amenipa neema ya kusimama madhabahuni hapa ili kukushirikisha ujumbe wa neno la Mungu. Jamani, amina. Shukuru Mungu sana. Namshukuru pia mchungaji wetu kiongozi kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Leo nitakwenda kufundisha somo maalum. Nitafundisha somo maalum lenye pia kichwa maalum cha ujumbe kinachosema hivi: sababu saba ni kwa nini kila mshirika wa kanisa la mahali pamoja. Kichwa kirefu kidogo. Sababu saba ni kwa nini kila mshirika wa kanisa la mahali pamoja anatakiwa kujiunga na ushemasi na kuwa mwana ushemasi hai. Hiki ni kichwa cha ujumbe wa somo maalum ambalo Roho Mtakatifu amenipa kukushirikisha siku ya leo. Sababu saba. Zinaweza zikawa zaidi ya saba, lakini amenipa sababu saba ni kwa nini kila mshirika wa kanisa la mahali pamoja anatakiwa kujiunga na ushemasi na kuwa mwanaushemasi hai. Maandiko ya msingi ni kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari ule wa 23 hadi wa 25. Ebrania 10:23 hadi 25. Tuombe. Mungu uliye hai, Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, asubuhi ya leo Bwana, tuko mbele zako kama kanisa la mahali pamoja.
Asante kwa sababu umetuandalia ujumbe huu maalum mwenye kusudi maalum. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kanisa. Naomba useme na kanisa lako. Unitumie tu kama chombo Bwana. Kamguse kila mmoja. Na asiwepo ambaye Bwana atatoka kama alivyoingia. Ujumbe huu ukapate kutufaa kila mmoja wetu. Ukaokoe na kuponya na kuhuisha na kutufanya kwa upya tena. Tutajikabidhi mikononi mwako tukiomba haya yote na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Tusome sasa Waebrania 10 mstari ule wa 23 hadi wa 25. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mstari wa 24, nitaomba tuende pamoja. Nikisoma alafu na wewe utanifuatia. Tukaangaliane sisi kwa sisi. Hebu tuende wote. Na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Na nakuomba unaposoma au unaposema, inawezekana una Biblia au pengine huna. Nataka utafakari kila neno. Yaani utafakari, usome huku unatafakari kwamba ni Mungu anasema na kile kitu. Hebu tuende tena. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia. Hebu nitikie amen. Nitikie tena amen. Kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Okay. Kitabu cha Waebrania au waraka kwa Waebrania ni waraka ulioandikwa kwa Wakristo wa Kiyahudi waliokuwa kwenye mateso na kukatishwa tamaa. Inawezekana ikawa na uko hapo umekatishwa tamaa na uko kwenye mateso na dhiki. Mungu ameleta neno hili kwa ajili yako ili usiendelee kukata tamaa, bali uweke tumaini lako kwa Bwana. Maana mwandishi huyu aliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika waraka huu kwa kusudi la kuimarisha imani yao hawa Wakristo Wayahudi. Kwa hiyo Roho Bwana yuko kukuimarisha, kukutia moyo kwamba songa mbele wala usikate tamaa. Nitikie amina katika Kristo Yesu. Kwa hiyo lengo la waraka kwa Waebrania ambao mwandishi wake hajulikani kwa uwazi sana moja kwa moja, lakini wanatheolojia wengi wamekubaliana kwamba huenda ni Mtume Paulo. Lengo la waraka huu ni kuwaimarisha na kuwatia moyo wa Kristo wasimame katika imani. Miongoni mwa vitabu ambavyo vinasoma kwenye Biblia vinavyokazia sana kwa habari ya imani ni kitabu cha Waebrania. Nitikie amina. Sasa hapa mahali hapo tumepasoma ule mstari wa 23, nataka kuweka msingi kidogo, alafu tutaendelea. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Pale Ya kuelekea nchi ya ahadi. Nitikie amina. Shika sana. Yohana kitabu cha Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lisigeuke. Alafu anasema maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kwenye tafakari ninaona kwenye ufahamu huyu mwandishi alikuwa anaonyeshwa au anaona ilishatokea tayari watu ambao wanarudi nyuma kwa sababu ya mateso, dhiki, sababu ya majaribu na shida. Ungamo la tumaini letu lisigeuke. Usigeuke mama, baba. Maana aliyeahidi ni mwaminifu. Hata kama hajakujibu leo, atajibu tu. Nitikie amina. Sasa mstari wa 24 na wa 25 ndio hasa penye kiini cha ujumbe wangu wa leo. Na tukaangaliane sisi kwa sisi, tukaangaliane. Hivi anamaanisha nini? Tuangaliane kwa macho haya. Maana yake ni kujaliana. Yaani uhusike na wenzako. Uhusike na mwenzako. Naye uhusike na wewe. Nitikie amina. Sisi kwa sisi. Najua uhusiano wetu, ushirika wetu, ushirika, huu ni ushirika. Kusanyiko hili ni ushirika. Una pembe tatu. Ile pembe tatu ina pale juu Mungu Baba ambaye ndiye anayetushika. Alafu kwenye ile base pale chini kwenye kona ya kushoto kuna mshirika mmoja, kona ya kulia kuna mshirika mwingine, wakiwakilisha washirika. Wewe unaposema sisi kwa sisi, Waingereza wanasema kuna vertical relationship, ile mahusiano ya kwenda juu, alafu na mahusiano ya horizontal ya kwenda kushoto na kulia. Yaani sisi kwa sisi. Nitikie amina. Ndivyo tulivyoshikamana, ushirika na Mungu, alafu na sisi kwa sisi. Anasema na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Hiyo nitafafanua baadaye kidogo. Mstari 24 wa 25, wala tusiache kukusanyika. Saa nyingine tunasoma Biblia juu juu. Wala tusiache. Maana yake ni kwamba kukusanyika ni jambo ambalo halipaswi kuachwa. Nitikie amina. Alafu hapa mbele anasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Unaona anasema tusiache kama ilivyo desturi. Jana ndio nilikuwa nasoma hapa ndio nikapata mang'amuzi zaidi ya mstari huu. Kama ilivyo desturi ya wengine, hapa inamaanisha ya kwamba kuna watu ambao wameacha kukusanyika, imekuwa ni kama desturi yao, lakini sio nzuri, desturi mbaya pia. Yaani tusiache kukusanyika kama wale ambao wameacha kukusanyika, halafu wameona ni kama kawaida, wamefanya desturi, habit. Mgeukie jirani yako, mwambie usiache kukusanyika. Mwambie tena, mwambie kama ilivyo desturi ya wengine. Sasa asante. Pale mbele anaendelea anasema bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Sasa hiyo tutafafanua baadaye kidogo, lakini pale mwishoni, kwa kadri muonavyo, tuonavyo siku ile inakaribia. Unajua Roho Mtakatifu yuko kazini kwa namna ya ajabu, nimeshangaa sana. Mchungaji Naza Mbwambo hapa alikuwa amesimama hapa, akasemaje? Alikuwa anazungumzia yanayotokea Arusha. Alafu akasema jamani, Yesu ana, na mimi na ujumbe huo, Yesu anarudi. Mwambie jirani yako Yesu anarudi. Mwambie tena Yesu anarudi. Halafu mwambie usiache kukusanyika. Nitikie amen. Nitikie amen.
Kichwa cha ujumbe, kile kichwa, ngoja nifafanue kile kichwa kidogo, alafu tuendelee. Kile kichwa umekielewa? Alafu kirefu kidogo. Shukrani na mimi. Vichwa virefu sio vizuri, lakini ndio kichwa chenyewe cha ujumbe wa leo. Mimi ni mwalimu, nafundisha, sihubiri, nafundisha. Nitikie amina. Sababu saba ni kwa nini kila mshirika wa kanisa la mahali pamoja anatakiwa kujiunga na ushemasi na kuwa mwana ushemasi hai. Sio tu kujiunga na kuwa mwana ushemasi hai. Hapo ni mambo mawili tofauti. Kuna kujiunga alafu nakuwa hai. Sasa hili ni kusanyiko la washirika wa TG Mbagala, lakini humu tuna wageni. Inawezekana ikawa sio wa TG Mbagala, inawezekana ikawa wakajiunga na wenyewe wakawa washirika hapa, na ni vizuri ujiunge. Kanisa zuri sana hili. Na haya sasa twende pamoja. Anasema kujiunga na ushemasi. Sasa neno ushemasi na hasa kwa wageni inaweza ikawa ni msamiati kabisa. Ushemasi, ushemasi nini? Sasa ngoja nieleze maana ya ushemasi. Ushemasi ni vikundi vidogo vidogo vinavyotokana na mgawanyo wa kanisa la mahali pamoja. Hiyo vikundi vinakuwa na ibada za nyumba kwa nyumba, vidogo vidogo huko mitaani, majumbani, ndio vinaitwa ushemasi. Sasa makanisa yana maneno tofauti tofauti wanavyoita hivi vikundi. Wengine wanaita fellowship, nafikiri umewahi kusikia. Wengine wanaita ibada za nyumba kwa nyumba, wengine wanaita zoni. Sasa kama ndio nimeona makanisa wanaita zoni, zoni fulani, zoni fulani. Pia hata hapa Mbagala tuna zoni, maana kanisa la mahali pamoja la Mbagala na kanisa alafu limeweka katika zoni, na tuna zoni 17 mpaka sasa. Alafu kila zoni imegawanywa kwenye shemasi, yani hivyo vikundi vidogo. Kuna zoni ina shemasi, vikundi vidogo shemasi 4, zoni nyingine ina shemasi 5, nyingine ina shemasi 3, nyingine 2 na kadhalika. Kuna jumla ya shemasi karibia 65 hivi. Hivi vikundi vidogo kwa Kiingereza vinaitwa cell groups. Cell groups. Kanisa lolote kwa kweli linaloitwa kanisa lililo hai na linalokuwa ni lazima ligawanywe katika cell groups, yani vikundi vidogo vidogo. Na jana ndio nilikuwa natafakari kwa nini waliita cell C E L L, C E L L groups. Kwa nini waliita cell groups? Ile neno la Kiingereza cell, ukitaka unaweza ukasema kwa Kiswahili cell, S, ukafanya S kabisa, E L I, cell. Sasa seli ni nini? Seli kibiolojia katika miili yetu sisi wanadamu, sisi watu, najua kuna wanabiolojia hapa na madaktari. Miili yetu inaundwa au kuna chembechembe kwenye damu. Chembechembe ndogo zinaitwa seli, na ziko za aina mbili. Kuna seli nyekundu zinaitwa red blood cells, ambazo hizi seli nyekundu hizi ndizo zinazobeba oxygen na kuisafirisha na kuisambaza ndani ya mwili. Zenyewe zina rangi nyekundu, ndio maana ziko kwenye damu na zinafanya hiyo damu inakuwa nyekundu. Oxygen inaweza ikasambaa tu kama hizo seli nyekundu zipo. Ukikosa oxygen uhai hauna. Ndio maana wagonjwa mahututi Ambao wamefikia kiwango cha kushindwa kupumua vizuri na kuvuta hewa, wanawekewa nini? Mashine ya kuvuta oxygen kutoka nje ili ingie ndani. Nitikie amen. Aina ya pili ya seli iliyo kwenye miili yetu ni seli nyeupe, zinaitwa white blood cells. Hizi nyeupe ndizo zinazohusika na kinga ya mwili, zinaupa mwili kinga. Ndizo zinazoshambulia na kuharibu bakteria, germs na virusi mbalimbali vinavyosababisha maradhi. Hizi zikipungua, magonjwa yanakuwa mengi. Na ndio maana wanashauri madaktari na wataalamu wa afya ule vyakula vyenye virutubisho mbalimbali na kadhalika, na hivi na hivi na hivi, na njia hata za kufanya white blood cells, hizi seli nyeupe ziweze kuongezeka, kwa sababu zikiongezeka zinakuwa ni kinga dhidi ya maradhi. Huo ni mwili wa wanadamu. Kanisa ni mwili wa Kristo. Nitikia amina. Yaani wewe na mimi. Haleluya. Kama ni mwili, huo mwili unaundwa na seli ndogo ndogo, ndio hiyo vikundi. Kumbe hizi cell groups, hivi vikundi vya ushemasi, zoni, fellowship C na kadhalika, ita kwenye lolote ile, wanaita wenzetu wa Katoliki wanaita jumuiya, na mimi nilikuwepo huko, jumuiya ndogo ndogo. Hey, nakwambia ukikosa jumuiya, wewe Mkatoliki wewe hawatakuzika. Acha mchezo kabisa. Seriously, hawakuziki. Lazima watafute walokole na watu gani wengine kwenda kuzika. Aise, wako makini, sio mchezo. Wewe hapa haya tutakuzika tu, lakini si kama sasa itakuwa kwa maana yake mwili, si mwili tu. Tunazika mwili. Haina shida. Roho je? Yesu anarudi. Mwambie jirani yako Yesu anarudi. Muulize, wewe ni mwana ushemasi? Muulize tena, gonge gonge. Haya. Haya, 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 haya. Kanisa ni mwili wa Kristo. Unaundwa hizo seli zikifa umekufa. Ina maana hizi shemasi ni za muhimu. Kule ndio kwenye uhai wa kanisa. Uhai wa kanisa unaanzia kule. Ndio maana yake. Ndio tafsiri yake. Sasa nikupe sababu saba. Ngapi? Ni kwa nini kila mshirika. Sasa kama uko hapa na ni mgeni, inawezekana ikawa umekuwepo lakini sio mwanaushemasi, uwe na amani tu, kwa sababu baada ya somo hili najua utakuwa mwanaushemasi mmojawapo. Amina, kwenye kikundi kimojawapo. Na kama ni wageni wale wanaotoka mbali, sisi tumeweka utaratibu hapa, tuna fomu kabisa yenye orodha ya wale ambao wanatokea Ukonga, wanatokea Upanga, wanatokea Toni kwa Ziziani, wanatokea wapi kule, nako kuna ushemasi wao maalum kabisa, na ni ushemasi wa muhimu sana. Tena shemasi wake ni mchungaji Makala. Nitikia amina wa ushemasi huo, washirikiana na Felix. Sababu ya kwanza, sababu au faida ya kwanza utakayoipata au kwa nini kufahamika kama mwanachama na mshirika wa kanisa la mahali pamoja. Narudia, kufahamika kama mwanachama na mshirika wa kanisa la mahali pamoja. Kufahamika, kufahamika. Sikiliza mshirika mwenzangu wa Mbagala na hata wewe mgeni. So hata kama mkija kuabudu na sisi leo, labda unapita, lakini lazima ni mshirika mahali fulani kwenye kanisa chini ya mchungaji. Jiunge na kikundi kilichoko kule ili uweze kufahamika. Nataka Shirika, mchungaji wako ambaye ni mchungaji Mhiche, mchungaji kiongozi, atakufahamu wewe kupitia ushemasi. Nitikie amen. Utakuja hapa kumwona mchungaji, unahitaji fulani, je, atakuuliza, yaani swali la kwanza atakalokuuliza, uko ushemasi gani? Na ndio maana washirika tumekuwa na zoezi au tumeleta zoezi la usajili. Usajiliwe kwenye database. Si Kiswahili chake nini? Database ya kanisa. Ujulikane huko. Kama hiyo majina yako kwenye kompyuta, basi wakiangalia wakute. Kama ni kwenye mafaili wakiangalia wakute jina lako limo. Ni kweli jina limeandikwa mbinguni, lakini na hapa pia inapaswa liandikwe ili makusudi mchungaji aweze kufahamu unaitwa nani, unaishi wapi, unafanya nini. Unaona? Na aweze kukuhudumia kwa uzuri zaidi. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kama hujasajiliwa tafadhali, na kwenye ile fomu ya usajili, wale waliochukua zile fomu wakajaza, kuna kipengele kinasema ushemasi wako, uandike ushemasi wako ni upi. Zoni yako, andike zoni yako ni ipi. Shemasi wako, andike shemasi wako ni nani. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki sisi tukufahamu juu kwa juu kwamba wewe ni mshirika wa kanisa la Mbagala au mshirika wa Askofu Mhiche, lakini kumbe hauko kwenye kikundi chochote kinachoitwa ushemasi. Sizungumzii idara za kanisa, nazungumzia ushemasi, vikundi vidogo. Wale wanakwaya wanaoimba kwaya wanatakiwa wawe kwenye ushemasi na wafanye mambo ya kule. WWK na praise team na vikundi mbalimbali na idara mbalimbali, kila mmoja anapaswa awe kwenye ushemasi. Huko ndio kwenye msingi hasa wa kanisa la mahali pamoja, na ndipo utaweza kuhudumiwa vizuri vizuri. Kwenye huko kufahamika sasa, shemasi wako anatakiwa kufahamu. Ngoja nitazungumzia baadaye kidogo tena. Ngoja niende kwenye pointi ya pili, sababu ya pili. Sababu ya kwanza nimesema nini jamani? Kufahamika. Kufahamika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatafuta maneno ya kutumia ili uweze kuelewa vizuri, lakini sipati haraka haraka kwamba nitumie lugha gani. Kufahamika. Siku moja, kuna mwaka fulani na imepita nafikiri miaka kadhaa, nilikuwa mahali fulani kikazi, sikumbuki hata ni Dodoma, Arusha, si wapi nilikuwa, hata sikumbuki, lakini nakumbuka wakaleta fomu. Wakaleta nini? Fomu. Walipoleta zile fomu zinakutaka uandike majina yako, yani ujaze maelezo yanayokuhusu wewe, alafu useme unaishi wapi, alafu unaishi mtaa wako unaitwa mtaa gani, kiongozi wa mtaa wako anaitwa nani, alafu nani balozi wako, ule mjumbe wa nyumba kumi anaitwa nani. Siku ile niliaibika, nilikuwa miongoni mwa watu ambao hawakuwasilisha zile fomu mapema, nikachelewesha kwa sababu nilikuwa sifahamu jina la mjumbe wa nyumba kumi wangu, nilikuwa sifahamu mtaa wangu mpaka jina nilikumbuka, lakini alafu pana mtaa na kata na tarafa. Nakumbuka nilimpigia mke wangu simu baadaye, kauliza yule mjumbe wa nyumba kumi Akaniambia, umemsahau baba yule mjumbe anaitwa mama fulani ambaye ni fulani bin fulani. Nikasema asante mke wangu umenisaidia. Alafu waliuliza na namba ya nyumba. Sikumbuki hata namba ya nyumba. Yaani ilikuwa mpaka aibu. Nyumba tunayoishi ni nyumba yetu, ina namba. Kweli kabisa sikuwa nimeikariri. Nataka kusikia nikakata shauri nikasema nitaanza kukariri. Nijue namba ya nyumba, nijue mjumbe anaitwa nani, nijue kiongozi wa serikali ya mtaa wote. Na sasa hivi kiniulize hivyo vitu na vifahamu vyote. Lakini sasa hivi mchukue mtu hapa, ni shemasi wako ni nani? Shemasi. Ni nani tena? Hivi kiongozi wako wazuri ni nani? Anashangaa shangaa tu, shangaa shangaa. Ushemasi wako? Ushemasi C. Ushemasi C ndio nini? Wako hapa wengi tu. Hebu Mungu atusaidie. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Kupokea baraka na uzima wa milele. Ni lazima ujiunge ili uweze kupokea baraka na uzima wa milele. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tazama jipata. Sasa wewe ambaye hudhurii umezikosa, hebu kata shauri asubuhi ya leo kwamba sasa sitaki tena kukosa baraka, nimeshazikosa vya kutosha, nitazipata baraka zinazoachiliwa na huyu Bwana wa majeshi kwenye makusanyiko ya ushemasi, kwenye makusanyiko ya zoni, kwenye ibada za katikati ya wiki, ibada za Jumapili na makusanyiko mengineyo katika jina la Yesu. Nitikie amina. Kwa hiyo zipo baraka ambazo utazipata. Kwa hiyo hebu jiunge mpendwa, na hebu uwe mshirika aliye hai kwenye hiyo vikundi. Sio unabipu, sio unaenda mara moja kwa mwezi, sio unaenda mara moja kwa miezi mitatu. Alimradi jina liko pale, linaweza likafutwa. Hata lisipofutwa pale, mbinguni linafutwa, nakwambia. Bwana tusaidie. Jamani, Bwana tusaidie. Pointi ya tatu, kuhifadhi na kudumisha umoja wa roho. Kuhifadhi na kudumisha umoja wa roho. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 21, Bwana Yesu alituombea umoja kama kanisa ambalo lingezaliwa baadaye kama matokeo ya kazi ya msalaba. Akasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeshangaa sana. Yaani ulimwengu utatambua kwamba Baba amemtuma. Huu ulimwengu utatambua kwa sisi kukusanyika na kuwa na umoja ule wa kiroho. Sio tu kule kukusanyika. Pale kwenye Zaburi ya 133 anasema ni vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kule kukusanyika ni kuwa pamoja, lakini kuna neno jingine pale, kwa umoja. Kuna tofauti kati ya kusanyika pamoja, kama hivi hapa tuko pamoja, nitikie amina. Lakini tunapaswa pia, pamoja na kwamba tuko pamoja hapa kama kusanyiko, tunapaswa tuwe na umoja. Hiyo ni hatua nyingine.
Amina. Yaani kule kunia mamoja. Paulo amefafanua kidogo kwenye Waefeso ile sura ya 4. Paulo anafafanua kidogo hapo swala la umoja. Paulo mtume, waraka wake kwa Waefeso ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho. Umeona hilo neno? Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mstari wa 4, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Hebu ishia pale, alafu nenda mstari wa 11 sasa. Mstari wa 11 na ule wa 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sikiliza mpendo, tunakamilishwa na Roho wa Mungu katika utendaji wa neno la Mungu na kusudi la Mungu kuwepo kwetu ambalo ni utakatifu na kumtumikia. Ndio hizo huduma pale tunapokuwa tumeshikamana katika umoja. Nitikie amina. Sisi kwa sisi. Na mstari wa 11 ameweka na wengine, na wachungaji, na wazee wa kanisa, na viongozi wa zoni, na mashemasi, na masungusungu na kadhalika, na viongozi wa idara. Hizo ni ofisi ameziweka ili kutimiza ile kusudi la huduma itendeke. Sasa wewe ukianza kumdharau shemasi wako, kiongozi wako wa zoni, mpaka unamdharau na mchungaji, unasimamia wapi? Roho Mtakatifu ameleta ujumbe huu asubuhi ya leo ili kuturejeshea hiyo nidhamu ambayo ni ya muhimu sana katika safari yetu ya kuelekea kwenye ile nchi ya ahadi. Yesu anarudi. Nitikie amina. Ni kweli, ni kweli Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, asante, si kwamba anakuja kulinyakua kanisa kama kusanyiko pa, yani kama kusanyiko, yani kila mmoja atabadilishwa. Paulo anasema mmoja mmoja. Lakini nataka nikwambie ndugu, ukiacha kukusanyika, ukiacha ushirika, maana kuacha sio lazima uhame uende kwa mitume na manabii, sio lazima. Yaani tafasiri ya kuhama sio lazima iwe hivi. Tafasiri ya kuhama na kuacha inawezekana ikawa tuko pamoja hapa, lakini ulishahama siku nyingi, umeshaacha siku nyingi, hauko na sisi, hauko na wenzako. Hebu Paulo anasema nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Hivi kuna mmoja anaweza kutusomea kwa haraka haraka? Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari, kama kuna mmoja ambaye anaweza kusoma kwa ufasaha na kwa haraka. Mstari wa 12 hadi wa 27. Penda kilongalonga. Sio kinaongea. Hebu mpatie. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 27, soma mama.
Mstari wa 12. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu Bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa kiwezi kukiambia mguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Asante sana, asante sana. Hiki kifungu hiki na kusihi ukakisome tena peke yako ukiwa nyumbani. Alafu tafakari sana unaposoma. Roho Mtakatifu mruhusu aweze kusema na wewe. Hii habari ya aliyoandika Paulo hapa ambayo pia iko kwenye kitabu cha Warumi hali kadhalika, ile sura ya 12, utaenda kusoma tena, alafu utaweza kuona jinsi ambavyo Bwana anasema na wewe. Anazungumzia umoja. Mwili wa mwanadamu una kichwa, una kiwiliwili, kuna tumbo, kuna mgongo, kuna vidole, kuna jicho, kuna mdomo, kuna shingo, kuna miguu. Sasa Paulo anawauliza hivi, hivi kweli jicho linaweza likawaambia mwili, mkono kwamba sikuhitaji wewe? Yaani hili jicho liwaambie mkono sikuhitaji wewe, una maana kwamba haiwezekani. Hilo jicho ambalo linaweza likawaambia mkono hivyo lingetolewa, hebu ling'oe basi, alafu liweke pale pembeni. Wewe unasema huna haja na nani? Na mkono. Jicho likiwa peke yake litaweza kuona? Haliwezi kuona. Jicho likiwa peke yake haliwezi kuona. Haya, mguu nao, hebu ukate basi ukae pale. Hauwezi kutembea peke yake. Lazima kuwe na kiwiliwili. Kichwa, kama kichwa ndio kinajidai kwamba eti mambo yote yako huko, kupanga mipango na nini. Kata mkono. Alafu kiko pale kichwa. Kitafanya kazi? Hakuna. Hakuna kiungo ambacho kinaweza kusema ndio. Naona? Na hakuna kiungo ambacho kinaweza kusema simuhitaji huyu. Simuhitaji huyu. Jicho haliwezi likasema kwamba simuhitaji mkono. Sihitaji miguu. Mikono haiwezi kusema simuhitaji. Hakuna. Tumbo linahitaji mkono. Kwa hiyo tunahitajiana. Tunahitajiana. Kinyume na hapo utadhoofika kweli kabisa, na mwisho unaweza ukafa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wewe unasema ushemasi, kuhitaji ushemasi, alafu matokeo yake, kwanza namba moja, hasara ya kwanza, hutamuona Mungu. Si umekataa ushirika? Maana umoja na ushirika huu ni amri ya Bwana. Unafikiri Yesu alituombea pale ilikuwa bure pale msalabani? Baba, wawe na umoja. Ukijitenga, umejitenga kweli kimwili, huonekani kwenye ushemasi, lakini ina athari pia ya kiroho. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie, na Mungu akusaidie sana. Wale wadudu wanaitwa siafu.
Utaona wanatembea pamoja. Hebu mmoja achopoke aende pembeni, aondoke kwenye ile kundi la siafu. Kitakachotokea rahisi sana. Hii ni rahisi tu. Kama kuna kandege hapo au mdudu mwingine, itakuwa sasa ni mboga yake. Hata kuku na vifaranga vyake, hebu kile kifaranga kimoja kichopoke kiende pembeni. Mwewe unafikiri atashughulika na wale ambao wamekaa pamoja? Sio rahisi. Lakini akiwa mmoja ni rahisi. Rahisi kuliwa, rahisi kuvamiwa. Kwa hiyo upekee na ubinafsi na kujitenga ni hatari kuliko unaweza kufikiri kabisa. Wale ndege wanaitwa swala na wengine ambao tunaona kwenye picha, simba akiwanyatia porini, anyatia. Sasa akiona wako 10, aisha atapiga mahesabu makali, na wanajua wale wanyama, ajua akitoka tu ameshakuwa mboga ya simba. Na kwa kweli anachofanya simba mara nyingi ni kutengeneza mazingira watawanyike. Wakishatawanyika, yuko na huyo mmoja, yuko na huyo mmoja, mpaka mkamate. Aha. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro anasema neno la ajabu sana pale. Aisee, anasema neno la ajabu. Petro wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi pengine huyo anaendelea huko mbele. Kama simba angurumaye anazunguka anatafuta mtu katika ulimwengu wa kiroho. Tuko vitani, na hili kila mmoja anajua tuko vitani. Sasa askari ambaye hawi kwenye hiyo battalion au hiyo section, maaskari wako hapa, anajifanyia kivyake vyake. Huyo kwanza hasubiri kushambuliwa na kupigwa na maadui upande wa pili. Hao hao kwenye battalion wanamgeukia kwa sababu wanajua huyo ni msaliti, huenda na njama na hao maadui. Mungu atusaidie sana. Tusikubali kuliwa na simba. Tusikubali kabisa. Usikubali mpendwa. Fanya jitihada, wala si jitihada za kibinadamu. Nitazungumza mwishoni baadaye. Pointi ya 4, si ya 4? Pointi ya 4. Nitaisema kwa haraka kidogo. Sababu ya 4 au faida ya 4 ni kutiana moyo, kuonyana na kuhimizana, ambayo ndio pale kwenye Waebrania ametuambia hivyo. Kutiana moyo. Watu wengine kuna kuvunjika moyo na kukata tamaa. Nimekwambia kitabu cha Waebrania kimeandikwa kwa Wayahudi walio kwenye mateso, wa Kristo wale waliokoka. Sasa Paulo ameandika msiache kukusanyika. Maana yake yale mateso, zile dhiki, zile shida na majaribu zitapata jawabu na ahueni wanapokusanyika, kwa sababu mle watahimizana, watatiana moyo, hata kule kumsifu Mungu Msiache kukusanyika. Na niwatie moyo wapendwa, wewe niwatie moyo wale ambao wameendelea kukusanyika. Hata kama mtakuwa wawili, msijisikie kwamba mbona wenzetu, mbona wenzetu, mbona wenzetu. Endelea kusonga mbele. Kama ni kumsifu Mungu, msifu Mungu. Kama ni neno, neno. Kama ni ibada, ibada. Kama ni kushuhudia, shuhudia. Achana na hao ambao wameshatoka pembeni kama siafu. Nakwambia simba na watafuta hao. Usipoteze muda, ila isipokuwa una wajibu, mna wajibu kwa ajili ya wale ambao hawaonekani pia. Watembelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama fulani, mbona hatujakuona leo? Baba fulani, mbona hatujakuona? Umepatwa na nini? Mtembelee. Na mashemasi tafadhali, naombeni pia watembelee hata wale ambao wanasema mimi mshemasi. Na kuna wengine wanaandika, kuna watu wameandika majina huko, tunapata taarifa zingine humu. Wameandika majina alafu hawaonekani. Hao ndio wabaya kuliko wale ambao wameandika majina. Baya. Lakini mashemasi mkawatembelee na hao. Watembelee, wapeni elimu, alafu wahimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi ambayo tumeitiwa, kutiana moyo na kuonyana. Nitikie amina. Mara tuonapo ile siku inafanya nini? Yesu anarudi. Amina. Sasa ni ibada ya ushemasi sasa. Ndio Jumamosi asubuhi au Jumapili jioni. Watu wanahangaika huko, wanazungumzia michango sijui ya injili na ujenzi na nini na nini, wewe haupo. Kesho haupo. Kesho upo. Wakija kukutembelea lugha ni ngumu ngumu. Ah, niko busy. Hai. Yesu akirudi, tuambizane ukweli. Asizungumzie mengine, mengine unajua wewe na Mungu wako. Yesu akirudi, wewe ambaye kwa sababu tu za kibinafsi binafsi, ujeuri ujeuri, ukaidi ukaidi, hutaki kujiunga na wenzako. Kuna sababu nyingine ya msingi, na wakati mwingine umekwazwa na wenzako. Eti mbona nilikuwa naomba hawajanitembelea? Nami siendi basi. Utaachwa ndugu. Yesu akirudi. Oh, Yesu akirudi hatutaachwa, tunamsihi Roho Mtakatifu leo atusaidie, atukusanye tena ili hatimaye Bwana wa majeshi akija wote tuweze kunyakuliwa. Nitikie amina. Kule ndipo tunapoonyeshana upendo wa Mungu na kutembeleana. Nimesema kufahamiana. Hii nirudi tena pale. Kufahamiana kwa majina. Huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, mimi naitwa fulani. Kabisa. Hata unapomwombea unamwombea kwa majina yake. Lakini kutembeleana, kama kuna mmoja mwenye shida tunatembeleana, anaumwa, ndio kama hivi ndugu yetu Baba Dani anaumwa, tunamtembelea na wengine huko. Tunajuliana hali, tunaombeana, tunasaidiana na kadhalika. Lakini pointi ya tano, kujenga ufalme wa Mungu. Hapa sitakaa sana, nitaeleza kidogo. Kujenga ufalme wa Mungu. Tumeokolewa sio tukae tu, tuifanye kazi ya Bwana, kazi ya utumishi. Na hiyo ndio kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu, kwa namna mbalimbali tofauti tofauti. Yesu ametuweka ili tukazae matunda. Yohana 15 mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mpango kazi unaowekwa kule kwenye kikundi kidogo. Ndiyo. Ukiachilia mambo ya kawaida, unajua kuna mambo ya kawaida yale ya kila siku, ya kuhimizana, ya kutembeleana, ya kutiana moyo, kujuliana hali, kumuuliza, hayo ni ya kawaida ya kila siku na kuonyana ya kila siku. Lakini kuna mpango kabisa wa kushuhudia. Niitikie amina.
Maji, kule Mbagala Kuu, kule Chamazi na wapi, ili tuwe tu na ibada za kufarijiana sisi wenyewe kwa wenyewe, ni kuwaleta wengine kwa Yesu. Unaweza ukaniambia kwamba hao watu wanaokuzunguka hapo, wanaowazunguka ni wagumu kuokoka au wameshahubiriwa? Nani kakwambia kwamba wameshahubiriwa? Nani amekwambia kwamba ni wagumu? Sisi kazi yetu ni kuhubiri, ni kushuhudia, ni kuambia watu. Kazi ya kuokoa ni ya mwenyewe Yesu. Unaandaliwa na taarifa ya robo mwaka. Huyu shemasi aleta taarifa ya robo mwaka. Waliookoka hakuna, waliosimama hakuna. Nenda kwenye waliohama, waliohama 6, waliorudi nyuma 4. Unaenda kwenye robo nyingine, hakuna ongezeko. Mungu anataka maongezeko. Mungu ni wa maongezeko. Mpango mkakati wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambao leo ni kilele cha maadhimisho ya kuadhimisha miaka 10. Lengo lake ni kuwe na matunda yanayoonyesha ongezeko la kanisa kutoka idadi hii kwenda idadi nyingine. Sisi tumeweka mpango wa kanisa la mahali pamoja kwamba kufikia mwaka 2020 ambao ni mwaka kesho tuwe na washirika 6,000. Wazee ndio hiyo 6,000. Si ni mwaka kesho? Sasa tumeshafikia wangapi? Benson, unajua tumeshafikia wangapi? 6,000. Tulikuwa 1,000. Mpango mkakati huo 6,000 mwaka kesho. Tutadaiwa. Tunakaa kwenye maofisi, tunaweka mipango, tunaenda kwenye kanisa. Hapo naunga mkono. La. Alafu tumekaa tu. Tutadaiwa, tutaulizwa, tutatoa hesabu. Mungu aturehemu. Kanisa, Mungu aturehemu. Tunaambiwa tulete watu angalau wawili kila mshirika. Watu. Naona? Sasa ila halinihusu. Sio mchungaji Mwichi atakuuliza, hata kuhukumu. Mchungaji Mwichi atakuhukumu. Yuko hakimu. Anakuja muda si mrefu. Mungu atusaidie sana. Sana. Tunazungumzia mipango tofauti tofauti hata ya maendeleo, miradi ya maendeleo ya kanisa, kujenga ukuta, kujenga, kukarabati, kujenga, kununua viwanja, kununua mashamba, kujenga ghorofa, kujenga nyumba ya mchungaji. Wewe unashiriki? Unashiriki? Umeshiriki? Au umekuwa ni mshirika ambaye hashiriki kwenye hayo masuala ya maendeleo ya kanisa? Ndio tunahimiza utoaji wa zaka. Kila mmoja atoe zaka, na hii sio amri ya mchungaji wala sio maelekezo ya mpango mkakati, ni maelekezo ya Biblia. Hiyo zaka isaidie basi hata hayo maendeleo. Unaona hii? Sadaka ya mfuko wa maendeleo wengi wameacha. Hivi uliacha kwa mapatano na nani? Au umeacha tu? Alafu unaona uko sawa sawa tu. Ni sadaka ya hiari, ni kweli. Na Mungu hajaweka dictatorship, hajaweka utawala wa kiimla kati ya sisi na yeye. Hapana, hajaweka. Ameweka uhiari. Anataka tufanye kwa moyo wa kupenda. Sadaka yako unayotoa ya ibada, mbona ni ile ile? Kweli inajenga ufalme wa Mungu hiyo sadaka? Kweli. Ya shilingi 500, ya 1000, ile ile tu. Kweli.
Mtakatifu. Nimemwomba Roho Mtakatifu atusaidie leo. Haleluya. Tuenende kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo kuna ushuhudiaji kiushemasi. Wakati mwingine mashemasi wakipanga ushuhudiaji, na kwambia kuna washirika wa Mbagala eti wakijua siku hiyo ndio kuja kushuhudia, siku hiyo hawaendi kwenye ibada ya ushemasi. Kwa sababu ni siku hiyo ni ushuhudiaji. Mbona tunaloga kazi ya Bwana? Sasa kwa nini wewe ni Mkristo? Kwa nini wewe ni Mkristo? Unasema umeokoka, alafu hutaki kwenda kushuhudia? Usitudanganye. Huo sio Ukristo. Huo ni upagani tu. Tunashinda tena Wakatoliki. Bwana tusaidie sana. Sana sana sana. Nimesema nafundisha somo maalum leo. Wangapi wananipenda hata sasa? Shusha mikono. Kuchochea karama na vipawa. Kuchochea karama na vipawa. Kuchochea karama na vipawa. Nitasema tu kwa kifupi. Kila mmoja kama kiungo katika mwili wa Kristo ana kazi ambayo Mungu amemkusudia kuifanya na ameweka vipawa na karama. Ndio. Mimi nakumbuka nilipojiunga na ushemasi huu huko Shimo la Mchanga mwaka ule nilipo kwa mara ya kwanza, nikaendelea endelea, ndipo sasa shemasi wangu aliyekuwa shemasi wangu, sitamtaja, aliyekuwa shemasi wangu ndipo aliponiibua huko. Kweli kabisa alikuwa na moyo wa ulezi na macho ya kiroho ya kuona. Ndio baadaye akafanya nini? Akaja kuniunganisha huku. Baadaye nikaingia kwenye timu ya walimu wa kufundisha shule ya maandiko na wanafunzi. Ndio nikaanzia pale. Kaendelea, lakini ilianzia kwenye nini? Ushemasi. Huko kwenye ushemasi huko, kwenye makusanyiko hayo, ninyi mashemasi na viongozi, wapo wainjilisti huko, wapo walimu huko, wapo waimbaji, alafu wapo wachungaji. Nitikie amina. Mnamwona mchungaji Makala hapa? Ni zao la ushemasi uliokuwa ushemasi wangu. Amina. Na mimi namshukuru sana kwa ajili ya mchungaji Makala sana. Alikuwa ni mwana ushemasi mtiifu, mwenye juhudi, hana malalamiko, hutakosa kwenye ushemasi. Leo yuko hapa ni mchungaji. Inawezekana kana wewe ungekuwa pengine Mungu ameweka uchungaji ndani mwako, ameweka uinjilisti. Nimewaambia mashemasi, ibueni wainjilisti. Hata ushuhudaji ushemasi na kizoni saa nyingine kunakuwa na uzito. Basi ibueni wainjilisti, wainjilisti, wainjilisti wamo humo. Alikeni na kutoka kwenye zoni zingine, alikeni na kutoka kanisani, waende wakawatrain wainjilisti waibuke huko. Wapo, lakini shemasi zimekuwa za mazoea. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Saba na mwisho, masaidiano. Sababu ya saba ni masaidiano. Masaidiano. Matendo ya Mitume sura ya 4. Tamalizia hapo sasa. Matendo sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Alafu tutasoma 34 na 35. Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Mstari wa 34.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Hawa wenzetu wa kanisa la kwanza lile Matendo ya Mitume, baada ya Pentekoste, wao walikuwa na viwango vya juu sana. Pia mazingira yalikuwa ni tofauti. Manake kanisa lililopo sasa katika ulimwengu huu pamoja na sisi, kama tungefikia viwango hivi ingempendeza Mungu sana. Hivi viwango ni vya juu. Si kama unanielewa. Hivi viwango ni vya tofauti sana. Anasema hivi, hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Yaani mtu angeweza kama amevaa kiatu, alafu anasema kwa kuwa si cha kwangu mwenyewe. Sasa ikatokea mwingine hapo labda asiwe ameenda pekupeku au nini, akavua akampa mwenzake ambaye na kiatu yake, akaenda na soksi labda, au akavaa ndani. Hivyo viwango vilikuwa ni viwango vya juu bwana. Mstari wa 34, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Maana yake nini? Hakuna, yaani mwenye mahitaji, hitaji au mahitaji yalijazilizwa mara moja. Unaona? Unaambiwa waliuza vyote, waliuza wakapeleka miguuni kwa nani? Pa mitume, wakaleta thamani ya vile vitu, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Ndivyo walivyoishi. Wewe wenyewe wako wanakula labda sijui ugali peke yake peke yake, kanisa la awali pale. Lakini viko viwango ambavyo tumtafute Mungu atusaidie sisi kwa sisi, wapendwa. Inawezekana ikawa unakula lakini mwenzako hana chakula, inawezekana kabisa. Msaidie. Amina. Mashemasi, mna kazi hizo za kuidentify, za kutambua nani wahitaji wa kipekee ndani ya hizo zoni, ndani ya hizo shemasi, ili makusudi wenyewe kwa wenyewe mnajaziliza yale mahitaji. Amina. Na yale makubwa yaliyoshindikana kabisa kama ni ya kipekee ndiyo yanaletwa sasa kwenye kanisa la mahali pamoja. Nitikia amina. Nitikia amina. Nitikia amen. Inaitwa huduma ya masaidiano. Hii inaitwa huduma ya nini? Ya masaidiano. Watu wako wameanzisha mifuko, mfuko wa masaidiano. Ni vema. Lakini pia tuwe makini nyakati za sasa, hizo pesa jinsi ya kuzihandle, muwe makini kweli kweli. Katika masuala la maongozi tuwe makini sana. Wapendwa, nimekushirikisha ujumbe huu kwamba kila mshirika wa kanisa la mahali pamoja ni lazima na anatakiwa na anapaswa awe katika kikundi hicho kidogo, katika cell group. Hiyo seli, hicho kikundi kiwe hai, wewe mwenyewe uwe hai na hicho kikundi kiwe hai, na hiyo italeta uhai wa kanisa. Mpendwa, kwa kufanya hivyo tunatimiza kusudi la Bwana la kuliweka kanisa, kusudi la Bwana kutufia msalabani, kusudi la Bwana tuletea ukombozi. Amesema tusiache kusanyika, bali tuonyane kila itwapo leo, kila siku. Waibrania 3:13 kumalizia, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo. Yaani kila siku anamaanisha ya kwamba sisi hapa, kwa mfano kama kikundi kidogo wanakutana labda Jumamosi, labda sio na Jumapili. Lakini kusema ule ukweli kiuhalisia, kwa mujibu wa maandiko, ilitakiwa iwe kila siku. Nitikie amina. Kutembeleana, kuhimizana, kuonyana. Na hata kama zile ibada rasmi ni mara moja kwa wiki au mara mbili, Basi hapo katikati bado tuna kazi ya kujua mwenzetu anaendeleaje, yukoje na kadhalika na kadhalika, ili tuhimizane na kuonyana. Kuhusu utakatifu, wapendwa, ngoja niseme kwa dakika moja tu. Maisha matakatifu ambayo Bwana ametuitia yatajengwa pia kwa msaada wa kuwa kwenye hivyo vikundi. Ukiwa peke yako utaishi kivyako vyako, alafu utafanya madudu ya dhambi. Sasa hakuna shemasi anayekuona, hakuna nani mshirika mwenzako kwenye kikundi. Wewe umejitenga, ndio huko sasa siasa anayejitenga ataliwa. Ndio shetani anamtafuta mtu ameze, anakutenga alafu anakumeza kweli kweli kwa damu. Lakini ukiwa ndani ya vikundi hivi, kazi mojawapo kubwa ya mashemasi, viongozi wa zoni, washirika wote kwa pamoja ni kuhimizana, ndio kuangaliana huko sasa, kuangaliana. Mwenendo wa mwenzangu hauko vizuri, naona mwenendo wa huyu dada huyu mwana ushemasi mwenzangu, au hata mwana ushemasi wa jirani. Huyu dada nimekutana naye mahali fulani, alafu nikaona anaingia kwenye nyumba fulani, hiyo nyumba na mashaka. Au kasikia habari za mtu fulani na yuko kwenye ushemasi wako, wewe si mshirika mwenzako wa karibu, msaidie, sio kumsema sema ovyo ovyo. Maana watu wengine ni wepesi. Sasa ndio kazi wanazozifanya, wepesi wako shapu kuzungumza mabaya ya wenzao. Kama umesikia, usiende kupiga umbea kwa mwingine, chukua hatua. Biblia, mwongozo wa Biblia unasema hivi, nenda ongea naye. Sasa pale kama mna ufumbuzi, muone, mchukue mwingine, au hata kwa kiongozi ndio shemasi au kiongozi wa zoni, au hata kwa mchungaji. Ndio tunasaidiana hapo sasa, tunahimizana kwa safari hii. Shemasi mmoja siku moja akaja akaniambia, mzee, si unafahamu ile fulani ni fulani? Ndio. Namfahamu sababu yuko kwenye ushemasi wake, mimi ni kiongozi wa zoni. Yule baba kumbe yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Angeleza story mbaya ya yule jamaa. Nikamwambia, tufuatilie. Tukafuatilia. Tukakuta jamaa tayari kumbe alishachukua nyumba ndogo, yuko pembeni huko. Mke wake hana habari. Mwana ushemasi hana habari. Na alikuwa hajaonekana kwenye jina yupo, jina lipo. Jina lipo kwenye ushemasi, ni mwana ushemasi. Taarifa zinatolewa, lakini tayari ana nyumba ndogo. Lazima tusaidiane, tuhimizane katika safari hii. Nitikie amina. Ndiyo. Kinyume chake wapendwa, tusipozingatia hili fundisho hili, tusipozingatia huu ujumbe huu, tutabaki tunalalamika. Na manunguniko ni mabaya mbele za Mungu. Mungu hapendi manunguniko. Wana wa Israeli walikuwa wanamnungunikia Musa na Haruni. Nungunika. Oh, mbona ametutoa? Oh, ilikuwa hivi, oh, ilikuwa hivi. Manunguniko sio mazuri. Na watu wanaonungunika ndani ya kanisa kuliko wote ni wale ambao au hawako kwenye ushemasi au wapo lakini wako jina ni kama hewa, jina tu ni walalamishi. Shemasi akienda kuna mchango wa ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Halafu sio huo tu, shirika mpendwa, kuna mchango wa mkutano wa Injili. Alafu kuna mchango wa shilingi 2,000 masaidiano. Tunataka kwenda kumuona mama fulani hospitali. Hatoi kama shilingi 2,000 hatoi, hata 1,000 hatoi, 5,000 ndio atatoa, hatoi. 10,000 je? Hatoi. Wala hata hajaidi. Alafu anabaki michango imezidi, michango imezidi. Utabaki unalalamika. Mungu hapendi manunguniko. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14. Wafilipi 2:14, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Nitikie amina. Mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Simama kwa miguu yako. Simama mpendwa. Naomba praise team tuje. Simama mpendwa, katika jina la Yesu. Mambo haya Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nimesema simama. Simama pale ulipo, alafu funika macho yako, alafu tafakari ujumbe huu, jinsi ambavyo unakuhusu wewe, unakuhusu kivipi? Tafakari mpendwa, tafakari, tafakari jinsi ambavyo umejitenga tenga, umesema uko busy. Nimeelezea kwa kinaganaga sana na kwa ufasaha nini maana ya vikundi hivi na kusudi lake ni nini. Nimeeleza vizuri. Mungu wangu ni shahidi. Kila aliyesikia ujumbe huu asubuhi ya leo na akaendelea kushupaza asiwajibike, mimi nadhani huyo mtu hayupo namna hiyo katika kusanyiko la asubuhi ya leo. Kinyume chake, watu wote tulioko hapa leo tutachukulia vikundi hivi vya ushemasi zoni kwamba ni vya muhimu, vya muhimu, na wewe ambaye hujajiunga utajiunga, na wewe ambaye ulikuja umejiunga lakini una vipupipu, utakuwa sasa ni mshirika aliye hai. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14 kinasema, na ni Paulo anapohitimisha barua yake kwa Wakorintho, anapohitimisha hata barua, baadhi ya barua zingine pia anahitimisha kwa maneno haya, anasema hivi: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Maana pengine anasema tangu sasa na hata milele. Inaonyesha ya kwamba ushirika, fellowship, ili iwepo ushirika huo, umoja huo, ni lazima Roho Mtakatifu ahusike. Sasa kuna mambo mawili. Mimi nimekupa elimu hii kwa ufupi, lakini kuna jambo la pili. Wakati mwingine uzito ni kwa sababu Roho Mtakatifu ama ameshazima, amezima mle ndani, kwa sababu amemzimisha. Sasa asubuhi ya leo Roho Mungu ameniongoza tukaombe ili Roho Mtakatifu yule ambaye amezima akajae tena ndani ya moyo wako na kufurika. Sasa atakapofurika, jumlisha na elimu katika ufahamu uliyoipata, utakwenda kulitendea neno hili kazi. Nitikia amina. Ni ushirika wa Roho. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Jiunge, rejea kwenye ushirika, rejea kwenye vikundi na uwe hai. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Na kama utamng'ang'ania Yesu na ukamaanisha kabisa ukawa mshirika hai, nataka nikwambie mpendwa, lile jaribu, yale mapito, zile ada na zile shida zitapata majawabu. Amesema ya kwamba tusivunjike moyo wala tusikate tamaa, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Biblia inasema kwenye Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema atakushauri, atakuongoza, atakuonyesha. Roho Mtakatifu akiwepo ndani, akijaa, hata kama uko bize kiasi gani, atatoa mlango pale pasipokuwa na mlango. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu waimbaji tuimbe wimbo wa Pentekoste, Roho shuka tena, kama siku ile ya Pentekoste. Sasa anapoimba wimbo huu, utasogeza kiti hapo kidogo, utasogea mbele kama ishara tu ya kuelekea madhabahuni, hata kama nafasi haitoshi. Hili ni hitaji la kila mmoja, wala sio waongofu wapya peke yao. Kama wewe unaweza ukatangulia mbele ukawa shapu ukaja mbele zaidi, ni vizuri, lakini uchukue hatua ya kusogea. Karibuni.
Roho, shuka tena. Roho, shuka tena.
Savior,